Karibu mtazamaji wa ITV katika jarida la wanawake. Kama ilivyokuwa kawaida, tunakutana hapa kila wiki. Mimi naitwa Sofia Rajabu, niko na Zaituni Njovu. Yeye ni mwezeshaji wa wanawake. Tutapata kujua na kusikia nini maana ya kuwawezesha wanawake, lakini anawawezesha vipi, utapata kujua katika jarida la wanawake. Karibu Zaituni Njovu katika jarida la wanawake. Jarida la wanawake ni kipindi kinachomgusa mwanamke, lakini pia ni mwanamke anapata fursa ya kujua mambo mengi kuhusiana na wanawake. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Zaituni Njovu, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Zaina Foundation. Tuko hapa Dar es Salaam, eneo la Bahari Beach. Taasisi yetu ilianza tangu 2017 na lengo kuu ilikuwa ni kumwezesha mwanamke katika eneo la teknolojia. Lakini pia ni tunaposema eneo la teknolojia, sio tu kutumia teknolojia labda kuchati, kufanya nini, lakini lengo kuu ni kumwezesha mwanamke katika teknolojia ili ajikwamue na umaskini.
Unaposema kumwezesha katika teknolojia, umelenga maana gani halisi hasa kwa mwanamke kubwa?
Maana yangu ni kwamba wanawake, kundi la wanawake kwenye masuala ya matumizi sahihi ya teknolojia kidogo tuko nyuma ukilinganisha na kundi lingine, namaanisha wanaume. Kwa hiyo tunaposema tunamwezesha kwenye matumizi sahihi ya teknolojia ni kwamba ili aweze kutumia teknolojia katika zaidi katika eneo la biashara, lakini ili aweze kujikwamua kiuchumi. Ndio lengo kuu haswa tulikojikita hapo sisi.
Namna ambavyo mnawawezesha mwanamke, unamwezesha vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wetu tuna namna tofauti tofauti ambavyo tunamwezesha mwanamke. Kwa hiyo kwa kwanza tunakuwa na hiki kikundi cha wanawake. Tukisha wapata wale wanawake, sasa inategemea hapo, maana kuna wanawake wa kijijini na kuna wanawake wa mjini. Kwa hiyo jinsi ya kuwapata pia ni tofauti. Kwa hiyo tukishawapata kwanza tunawapatia elimu. Kwa hiyo inategemea specific tunataka kama ni wa mjini kuna namna ambayo tunapatia elimu. Kwa hiyo kwa mfano labda nitoe mfano mmoja kwa wanawake wa mjini na mfano mwingine kwa wanawake wanaoishi kijijini. Kwa wanawake wa mjini, kwa mfano tukianza na wanawake ambalo ni kundi la waandishi wa habari ambao tumekuwa tukifanya nao kazi sana tangu mwaka 2020. Wao kwanza huwa tunatoa matangazo kwamba tutakuwa labda na semina ama warsha mbalimbali kwa ajili ya kipengele fulani katika matumizi sahihi ya teknolojia katika kazi zao. Kwa hiyo wao huwa tunawaelimisha jinsi ambavyo wataweza kuitumia ile teknolojia katika kazi yao ile ya uandishi wa habari, kwamba waweze kupokea habari kwa usalama, lakini pia waweze kushare habari kwa usalama zaidi. Nikija kwa upande wa wanawake ambao wako kijijini, wao kwanza kule kule kijijini, labda kwenye ofisi ya kata au kwenye ofisi labda dispensary kule kule, hatuwezi kutuma matangazo kwa njia ya kidigitali kwa sababu wengi hawako kwenye hiyo digital. Kwa hiyo kule kwanza tunapeleka tangazo. Kwa hiyo tukishawapata labda tunahitaji 10 ama 20 kwa sababu tunaanzaga na vikundi vidogo vidogo ili tuweze kuwawezesha.
Vikundi labda vinakuwa vya watu wangapi?
Wakati tumeanza tulikuwa na vikundi vya wanawake 15. Kwa hiyo mara nyingi maximum tunachukua 15 ili tuweze tunasema kuwa control zaidi na kuweza kufanikisha yale malengo ambayo sisi tumejipangia. Kwa hiyo tukishawapata wale wanawake 15, kinachofuatia kwamba tunawapatia elimu. Kwa wanawake ambao wako kijijini sasa tunawapa elimu mara nyingi ya ujasiriamali. Kwa hiyo huwa tunawapa elimu kwanza jinsi ya kutumia teknolojia ili waweze kujiongezea kipato, au jinsi ya kutumia teknolojia katika biashara zao, au katika jinsi ya kuanzisha biashara kama hana kwa kutumia teknolojia. Halafu mwisho tukishawajengea uwezo sasa ndio tunawawezesha kwa mikopo midogo midogo ili waweze kutimiza yale malengo au kutatua zile changamoto ambazo wameziainisha wakati wa mafunzo yetu.
Kabla tujafikia hapo kwenye mikopo, Zaituni, natamani kufahamu kwamba ni vigezo gani ambavyo mnavitumia kuwapata hawa wanawake kuwawezesha.
Vigezo kwa kweli sio rahisi jinsi ya kuwapata hao wanawake walioko kijijini, kwa sababu kwanza kuwapata yenyewe sio rahisi kwa wanawake.
Kwa sababu kwanza wakishasikia tu neno teknolojia, yani wanakuwa kama wanachanganyikiwa, wanaona kwanza ni kitu ambacho hakiwezekani, labda unakuta mwingine hajasoma, lakini unakuta mwingine labda yuko kwenye ndoa, kwa hiyo mwenzake anaweza akamwekea vikwazo, au mwingine tu anaweza akakosa muda kutokana na majukumu ya kifamilia. Kwa hiyo baada ya hapo tukishawapata sasa ndo tunawaandalia mafunzo maalum. Baada ya mafunzo ndio tunakwenda kipengele cha mwisho ambapo tunawawezesha. Na baada ya kuwawezesha pia tunawapa muda kwamba kile tulichowawezesha waweze pia kukiweka katika tunasema action. Baada ya hapo tunaenda kukagua result, tunasema matokeo, kwamba je, kile sisi tulichokikusudia tumefanikiwa kwa kiasi gani.
Kabla ya kuwawezesha hawa wanawake kwanza, labda mna wanawake wa aina gani ambao mnawachagua ambao tayari washakuwa na biashara labda, ama ambaye hana biashara yoyote, yupo tu mama wa nyumbani?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ili mradi yani sifa za mara nyingi tunavyoweka lile tangazo kwamba tunahitaji wanawake, hatusemi kwamba tunahitaji mwanamke ambaye ana biashara tayari au hana biashara, hapana. Kwamba tunahitaji mwanamke. Kwanza kigezo uwe mwanamke. Hicho ndio kigezo chetu namba moja. Lakini kigezo kingine ni kwamba uwe mwaminifu. Unajua wakati mwingine pia unapokuwa mwaminifu ni rahisi sana kufanya kazi na mtu ambaye ni mwaminifu. Ina maana mtu ambaye ni mwaminifu, tafsiri yake pia ni kwamba ana utayari wa kuweza kuendelea kutoka pale alipo kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo hivyo ndio vigezo ambavyo mara nyingi tunaviweka. Kwa hiyo pia tunatoaga taarifa kwa uongozi wa kijiji. Pia uongozi wa kijiji unatusaidia katika kueneza ile nanili, kueneza hizo taarifa kwa wale watu ambao wanaona wao ni sahihi.
Tangu mmeanza hii taasisi takriban sasa hivi ni miaka 5, na imani kwamba mmekusanya wanawake wengi kuweza kuwawezesha. Labda unaweza ukatupa idadi ya wanawake wa kijijini na wa mjini ambao mmewawezesha wamefikia wangapi mpaka kufikia sasa na maendeleo yao yako vipi?
Kwa takwimu za mjini na kijijini, kwa sababu mwanzoni tulianza mjini zaidi, yani tulijikita mjini zaidi. Kwa hiyo unaona tangu mwaka 2017 mpaka mwaka 2020 tulikuwa tunaangalia zaidi wanawake wa mjini. Lakini baada ya mwaka 2021 ndio tumeanza sasa kuangalia na wanawake wa kijijini. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma kwa wa mjini namba yake ni kubwa zaidi ukilinganisha na wa kijijini, kwa sababu wa kijijini ndio tumeanza mwaka huu. Kwa hiyo wa mjini kwa kweli wako ni zaidi ya 4000 ambao tumewafikia wa mjini. Lakini wa kijijini ndio tumeanza mwaka huu, wako nakumbuka wako 51. Kwa hiyo na tunaendelea, kwa hiyo na wao idadi yao pia itaendelea kukua. Kwa sababu mwanzoni tulianza Dar es Salaam tu, na kama unavyojua Dar es Salaam ni mjini tu, hatujui Dar es Salaam kijiji kiko wapi. Lakini kwa kijijini tukaongeza kazi zetu, tukapanua zaidi kwa mwaka huu 2021 kwamba tumefika Tanga, tumefika mkoani Arusha, tumefika mkoani Dodoma, lakini pia vile vile tumefika mpaka Zanzibar. Kwa sababu tumeangalia sana upande wa digital kwamba ule uchumi wake atakavyouendesha, kama ni biashara, kama ni mafunzo, kupata mafunzo zaidi kwa ajili ya kuboresha biashara yake. Kwa hiyo kwanza tunachoangalia ni kwamba awe na kile kifaa cha mawasiliano. Kwa sababu unapoongelea matumizi ya internet huwezi tu kuitumia kama hauna either kompyuta ama smartphone. Ni lazima. Kwa hiyo tunaona wale ambao tulioanza nao kuwawezesha kwanza wameweza kuwa na vifaa ambavyo ni imara kwa ajili ya mawasiliano yao na kwa ajili ya kuwawezesha zaidi waweze kupata zile fursa nyingine mbalimbali. Lakini mbili, pia wao hao wanawake ambao tumewawezesha pia unaona kwamba wengine walikuwa wanashindwa hata kununulia watoto wao uniform za shule, lakini sasa kidogo baada ya kuweza kuwezeshwa na wakenda wakajiimarisha kwenye biashara zao, unaona kwamba hata uniform wananunua za watoto wao, madaftari, lakini pia huduma nyingine za nyumbani zile kama chakula kinapatikana, lakini hata wao wenyewe yani wengine wameweza mpaka kuweza kuwa na kuanza ujenzi wa nyumba, lakini pia kuweza kuwa na malengo yale ambayo tunasema malengo makubwa. Kwa sababu mwanzoni tuliwakuta kwamba yani kabla hatujaanza kuwapatia mafunzo yetu kwamba walikuwa kwanza hawajiamini.
Na pia hawaamini kwamba mwanamke anaweza, kwamba akiwezeshwa anaweza akafanya yale mambo ya kimaendeleo. Kwa hiyo tunaona tumewawezesha katika ngazi ya familia, kuna mabadiliko, kuna maendeleo kama hayo masuala ya uniform, lakini pia hata chakula ni maendeleo. Lakini pia hata zile biashara zao zenyewe yani ziko tofauti na mwanzoni. Mwanzoni zilikuwa zipo zipo tu hazieleweki, lakini sasa hivi bado zimeendelea kwa kweli. Na pia wengine kabla ya hapo walikuwa hata akaunti za benki hawana. Kwa hiyo tumewajengea huo uwezo kwamba wakati mwingine unaweza kufanya malipo kwa kutumia mtandao, na unapokuwa na akaunti ya benki kuna faida mbalimbali. Kwa hiyo tunaona sasa hivi wengi wao tayari wana akaunti za benki na wana save kwa ajili ya maisha yao ya baadaye mengine.
Kuna mwanamke hapa sasa hivi anatutazama, anajiuliza, huyu anawawezesha wanawake, anawawezesha vipi? Inawezekana kabisa anajiuliza katika kuwawezesha, anawapa ajira, anawapa pesa, anawapa elimu, ama anawawezesha vipi?
Ni kweli kwa upande wetu jinsi ambavyo tunawawezesha, hatuwapi ajira, lakini sisi tunawawezesha kwanza kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, kuwapatia elimu. Kwa hiyo tukiwapatia elimu, hatua ya pili ni kwamba tunawawezesha wao wenyewe waweze kujiajiri wao wenyewe. Kwa hiyo ndio maana nimetamka kwamba tunawapatia mikopo midogo midogo. Maana yake ni kwamba tafsiri yake ni kwamba wajiajiri wao wenyewe katika kule kwenye vijiji vyao ambako wapo. Kwa hiyo kwa mfano hao wa mjini pia tumekuwa tukiwasaidia, nimekwambia tumefocus kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunawapatia elimu kwa kweli tofauti tofauti kwenye masuala ya usalama wa matumizi sahihi ya mtandao, lakini pia kuifahamu vizuri ile haki yao ya kidijitali. Kwa hiyo na wengi tumeona na wamekuwa wakitupigia simu kutupatia ile wanaita testimony kwamba wengi kwa kweli imewasaidia, elimu tuliyowapatia imewasaidia katika kazi zao, lakini pia katika maisha yao ya kila siku.
Okay, wanawake wengi wamekuwa wakijiingiza katika mikopo lakini wanashindwa kuendesha biashara zao. Mwisho wa siku wanaishia njiani. Unafikiri hili linasababishwa na nini?
Ni kweli wanawake wengi wengi sana, inaweza kuwa hata 80%. Kwa kweli tatizo kubwa sana unakuta wanakwambia mikopo, wamepata mikopo katika inaweza kuwa taasisi mbalimbali zinazotoa mikopo, lakini pia hata wanaita wakati mwingine wanaita vikoba, wakati mwingine wanaita sijui majina yako tofauti tofauti. Na kwa uchunguzi wetu tulioufanya, kwa sababu pia kabla ya hapo huwaga tulifanya uchunguzi, tukaona kwamba tatizo ni nini, yaani wanawake wakishapatiwa hii mikopo wanakwama wapi. Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba wanapokwama, kwa sababu mtu unajua anapokwenda kukopa mkopo maana yake ni kwamba ana shida ya ile pesa, ndio maana amepatiwa mkopo. Sasa unakuta tatizo ni kwamba ile mikopo inakuwa na riba kubwa. Kwa hiyo tatizo ni riba, yaani wanapokwama wanawake ni riba. Kwa hiyo unakuta riba, labda unakuta kwa mfano amechelewa kulipa kwa muda fulani, tena ile hela inakuwa na faini. Kwa hiyo kuna riba, alafu kuna faini, alafu ile riba inakuwa na riba tena, muda umepita. Ina maana muda unavyopita unakuta hata lile deni, yani ile hela aliyokopeshwa ni ndogo, riba yani ukijumlisha na riba ambayo yeye anarudishwa. Kwa kweli hela unayokopa, kwa uchunguzi wetu tuliona kwamba hela mtu anayokopa anayorudisha inaweza kuwa hata mara 5 zaidi ya ile uliyokopeshwa.
Lakini hapo anapokopa kunakuwa na riba katika makubaliano, sawa? Na tayari kunakuwa na marejesho hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa yeye anakuwa anakwama wapi katika marejesho ama kwenye hiyo riba? Kwa sababu ili ushindwe kulipa ile riba uliyokubali mwanzo kukopa, tafsiri yake ulikwama huku nyuma kwenye marejesho. Sasa anakwama wapi kwenye marejesho?
Ndiyo. Unajua wengi ambao wanakopa hii mikopo ni kwamba wanakopa kwa lengo wakaanzishe biashara. Ni wachache sana ambao wanakopa ili wakaendeleze biashara. Kwa kama ukaanzishe, unajua unapoanzisha kitu kinaweza kikaendelea, kikakupa faida au kisikupe faida. Au pia wakati mwingine biashara yoyote inaweza kuwa kuna kipindi ina faida, lakini kuna kipindi faida inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo sasa na hii mikopo riba yake inakuwa iko pale pale. Wewe umepata faida, hujapata faida, ulikopa alafu ukapata tatizo la kifamilia. Kwa hiyo biashara, yani kwenye biashara kwamba biashara kutokupatikana kwa faida kunakuwa na sababu tofauti tofauti zikiwemo matatizo ambayo yanatokea kwenye familia. Kwa hiyo sasa ule mkopo unakuwa hauhusiani na hicho kitu, lakini wewe ambao unatakiwa ulipe una uhusiano na hicho kitu, matatizo yaliyokukuta. Kwa hiyo wengi unakuta wanashindwa Kulipa ile mikopo au wanajiingiza kwenye matatizo, au unakuta mtu unalipishwa hela nyingi sana, faini, wakati mwingine wengine wanafikishana mpaka kwenye vyombo vya usalama, ni kwa ajili tu ya masuala ya mikopo, ila tatizo kubwa linaanzia kwenye riba. Yaani riba ni kubwa sana ambao wanawake wengi wamekuwa wanaenda kuchukua mikopo kuanzia kwenye vikoba, kuanzia kwenye taasisi nyingine za kipesa. Kwa hiyo riba imekuwa ni tatizo kwa wanawake wengi. Lakini namba mbili pia ni ile kutokuwa na malengo.
Unapochukua mkopo
Yes, umechukua mkopo sawa. Wengi wao unaona labda kama akihojiwa kwamba unataka kuchukua mkopo kwa sababu gani, atatoa sababu nzuri tu ambayo ni kwa ajili tu nafikiri kumvutia yule ambaye anataka kumpatia mkopo. Kwa hiyo mwingine atakwambia labda naenda kuanzisha biashara, ama naenda kuendeleza, au nataka kuongeza kitu fulani kwenye biashara yangu, au naenda kununua kiwanja, ama naenda kumalizia nyumba yangu. Yaani sababu ya maana tu ataitoa kwa wakati ule. Lakini kiuhalisia hana malengo. Baada ya pale akishachukua, mwingine anaweza kufanya shopping tu labda ya nguo za kuvaa ama chakula, yes, shughuli au tu basi tu, yani akafanya jambo ambalo atatumia ile pesa na itakwisha bila kuizalisha.
naenda kufanya shughuli, baadaye mrejesho itakuwa shida.
Kwa hiyo unakuta ile pesa aliyochukua ina riba, labda ina muda wake anatakiwa arejeshe. Sasa hapo ndio matatizo yanapotokea. Kwa hiyo mimi naona matatizo ni mawili. Kwanza ni riba, lakini namba mbili ambayo yote ni makubwa ni kutokuwa na malengo.
Una mpango gani wa kuwawezesha mabinti ili na wao waje kujiinua baadaye?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali zuri sana kwa sababu taasisi yetu ilianzishwa kwa ajili ya kumwezesha mwanamke. Lakini tunapoongelea mwanamke ni neno pana. Pia tunaongelea na age nyingine, tuna wanawake ambao ni wadogo, wanawake wa umri tofauti tofauti, wakiwepo mabinti, pia na wenyewe ni sehemu ya wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati pia tunakuwa na mafunzo kwa ajili ya tunasema young journalist. Tumekuwa tukifanya sana hiyo, yani waandishi wa habari ambao wako chuoni bado, labda wako mwaka wa 3 chuo kikuu au wako wanasoma certificate. Lakini pia tulifanya, nakumbuka, training kwa ajili ya technologist, yani wana teknolojia wanasoma chuo cha masuala ya teknolojia, masuala ya engineering kwenye masuala ya teknolojia. Kwa hiyo wale na wenyewe pia wale ni tunawaita young women, ni wanawake wadogo. Kwa pia na wao tunawawezesha, tumeshaanza mkakati wa kuwawezesha. Kwa hiyo pia na wao tuna mikakati, tutaendelea kuwawezesha kwa kadiri ambavyo tunakuwa na sisi tunapata support ya kuweza kuwawezesha.
Okay, kuna mwanamke inawezekana umeshamwezesha lakini ameshindwa. Huyu unatumia mbinu gani kuweza kumsaidia kunyanyuka tena?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kwa sababu na sisi tunapowawezesha wanawake, hatutarajii tu wote tuliowawezesha watakwenda kama sisi maono yetu tunavyotaka. Hapana, ni lazima changamoto zipo. Na kama mtu ameshindwa kwenda kutokana na sisi tulivyotaka, ni lazima kuna sababu ambazo zimemsababisha yeye akashindwa kwenda. Kwa hiyo mara nyingi tunachokifanya pale, huwa tunakusanya maoni, tunamsikiliza, tunampa nafasi ya kumsikiliza. Tatizo lilikuwa wapi? Kwa nini alikwama? Kitu gani amekutana nacho? Kwa hiyo tukishakusanya yale maoni, tunaona jinsi gani ya kuweza kumsupport tena upya. Kwa hiyo tunaweza tukarudia zile taratibu ambazo tulizifanya au tukaweka mkazo zaidi kwenye lile tatizo ambalo amekutana nalo. Lakini pia wanawake wengi ambao tumekuwa tukiwawezesha, changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukikutana nayo, unajua ukimwongelea mwanamke ni mtu ambaye hana maamuzi yeye mwenyewe kwa 100%. Kama mwanamke hayuko chini ya wazazi, basi utakuta yuko chini ya mume. Kwa hiyo ina maana pia kuna wakati mwingine tunalazimika pia hata kumfikia na yule mwanaume ili tuweze kumfahamisha kwamba tunachokifanya kwa mke wake ni nini na malengo yetu ni yapi.
Maana pia kuna usemi unaosema mwanamke ukimwezesha mwanamke bila mwanaume sawa na kufanya kazi ya bure.
Ni kweli.
Msemo huu unauchukuliaje?
Msemo huo nauchukulia tu kwa positive, kwa sababu unapozungumzia jamii ni mwanamke na mwanaume, wote lazima waende pamoja. Kwa hiyo unapomwezesha mwanamke, yule mwanaume sio na yeye lazima umwezeshe. Na yeye unatakiwa na yeye umuelimishe ajue kwa nini unamwezesha mwanaume.
Kwa sababu sisi tulichagua kuangalia zaidi upande wa wanawake kwa sababu tuligundua kwamba wanawake bado wana uhitaji wa kuwezeshwa zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo wanaume wengi wako kwa kweli wako ni waelewa, lakini bado wako wachache ambao haelewi kwamba labda mke wangu aende kwenye mafunzo, kwa nini? Kwa hiyo mwingine anaweza hata kuwaza kwamba hakuna, labda huko unakoenda wewe, labda kuna mambo mengine labda unataka kuharibu ndoa yetu, ambayo yani kuna msemo ambao ule wanaume wengi wanauamini kwamba mwanamke akishawezeshwa hawezi tena kukaa chini ya mwanaume. Kwa hiyo huwa tunawaelimisha wanaume kwamba okay, tunamuelimisha kama ni mke wako, kama ni girlfriend, kama ni mchumba, tunamuelimisha, lakini sisi hatumfundishi kwamba labda usiendelee tena katika familia yako, au wewe unatakiwa sasa ukishawezeshwa uwe ndio wewe mwenyewe peke yako peke yako. Hapana. Kwa hiyo hata yeye baada ya kuwezeshwa aendelee kushirikiana katika familia yake, na pia akiwezeshwa atamsaidia mwenza wake kutatua changamoto mbalimbali katika familia yake.
Umezungumzia baadhi ya changamoto ambazo unakutana nazo, lakini mimi ningetamani tutambue changamoto kubwa ambayo unakutana nayo hasa ambayo wewe unatamani hata kupata msaada kwenye serikali au watu ambao wanatutazama sasa hivi wakakusaidia kupitia mwanamke. Inawezekana kuna mwanamke sasa hivi anatamani kuja katika taasisi yako Zaituni ili aweze kuwezeshwa, lakini unakuta ameshikwa sasa na mwanaume, kila anapojaribu kutoka haiwezekani. Na ukizingatia sasa hivi wanawake tumekuwa na kifua mbele kwenye familia zetu, tunasomesha, tunajali familia, tunamhudumia hata baba nyumbani, lakini bado wapo wanaume ambao wana vikwazo kwa wanawake. Wewe una ipi changamoto?
Changamoto kubwa, yani kwa kweli changamoto ukiniambia changamoto ambayo ni kubwa zaidi ni mfumo dume. Unaitwa mfumo dume katika jamii zetu. Kwa hiyo kwamba jamii zetu kwanza tayari tumeshamjengea mwanamke tangu anazaliwa kule, tangu anakuwa. Yaani kwa mfano tangu mwanamke akizaliwa tunatarajia kuna michezo anafundishwaga kucheza. Kwa mfano mtoto wa kike akiwa tangu mdogo unakuta anafundishwa, yani anapewa matoitoi ya kupika, ya kulea watoto.
Mama anaitwa mapema.
Mama yani tayari amesha. Kwa hiyo ile tayari yule mtoto anakuwa akijua kwamba mimi mwanamke na akiwa nyumbani anamuona mama yake, ndo kazi zile anazozijaribu kuzifanya na ndo anaona mama yake ndo anafanya.
Utakuja kuwa mama. Ziona.
Kwa hiyo mfumo dume ule unaendelea na anaona kwamba wanaume zaidi ndo wanaenda kujishughulisha, wanafanya kazi, wanarudisha pesa nyumbani na ndo wanasaidia jamii kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mtoto tangu yuko mdogo anakuwa na huo mfumo dume, anajiona mimi ni mwanamke siwezi. Lakini kiuhalisia sio kweli. Kwa hiyo ndio maana sisi tukaamua kuanzisha taasisi ya Zaina Foundation ili tuweze sasa kumwezesha huyu mwanamke ambaye muda mrefu sana amejiona kwamba yeye hawezi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mfumo dume, kumtenganisha mwanamke na mwanaume, yani kumweka mwanamke kwenye upande ambao hawezi. Huyu hawezi kufanya kazi, mwanamke hawezi kutafuta pesa naye akapata, mwanamke hawezi kufanya mambo ya maendeleo, mwanamke, na hata ikitokea labda mwanamke amefanya sasa yale mambo ambayo akaweza kuendelea, akaweza kufanya mambo ambayo yana mchango katika jamii, utakuta hata wakati mwingine anapewa jina baya, hata wakati mwingine anaweza, yani anapewa majina ambayo ya kumrudisha nyuma, ya kumkatisha tamaa. Kwa hiyo hii yote tunaweka kwenye mfumo dume ambao tuko nao tangu huku chini tumezaliwa, tunakuwa nao huko ndani ya familia zetu. Kwa hiyo wadau mbalimbali tuweze kushirikiana pamoja ili kuukomesha huu mfumo dume. Mimi naamini kwamba mtoto wa kike na mtoto wa kiume wana uwezo sawa. Tofauti yao ni jinsia tu, huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume, na wote wakiwezeshwa wanaweza.
Kwa kumalizia, Zaituni, labda una neno gani la kuwashauri wanawake ama mwanamke anayetutazama sasa hivi?
Napenda kutoa wito kwa wanawake wote ambao wanatutazama kipindi chetu hiki. Kwanza waamini kwamba wao ni wanawake, namba moja. Kwanza, lakini pili wajikubali, lakini waamini pia wanaweza, wana uwezo. Kwa hiyo katika mwanamke mahali popote ulipo, ikiwa ni kazini ama ikiwa ni nyumbani, ikiwa kwenye biashara ya namna yoyote ile, kwamba amini kwamba mwanamke unaweza. Kama unaniona mimi hapa ni mwanamke, nimeamua na nimeweza. Asante sana.
Asante Zaituni Njovu, mimi na timu yangu tunakushukuru kwa kutukaribisha hapa na kuweza kuzungumza mawili matatu, na imani mwanamke ambaye ametutazama leo amepata kitu na amejifunza kitu kutoka kwako.
Asante sana ndugu mtangazaji, na napenda nikukaribishe tena siku nyingine. Asante sana.
Asante, asante. Naam, mtazamaji wa ITV, na kufikia hapa jarida limefikia tamati. Tumeweza kupata mawili matatu kutoka kwa Zaituni Njovu. Yeye ni mwezeshaji wanawake. Kama ambavyo tunasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Zaituni ametushika mkono wanawake wenzie, na sisi tumshike mkono ili tuweze kufika pale tunapopataka. Mimi naitwa Sofia Rajab, kwa niaba ya timu nzima ya jarida la wanawake tunasema asante na kwaheri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.